Upo usemi usemao kwamba shukuru kwa kila jambo. Wakati wewe ukinung'unika kukosa pesa kwa ajili ya kununua nguo, fahamu ya kwamba Salome Msomba ambaye ni mkazi wa Ilemi mkoani Mbeya, mwenye umri wa miaka 30, ni mlemavu wa viungo na hawezi kutembea peke yake kujitafutia riziki hadi pale anapopata msaada wa kubebwa mgongoni na mume wake ambaye ni Timotheo Mwazembe. Salome na Timotheo ni wanandoa waliobahatika kupata mtoto mmoja aitwaye Emmanuel. Licha ya ulemavu alionao Salome, lakini haijawahi kuwa sababu ya kutopata upendo wa dhati kutoka kwa mume wake kipenzi. Taasisi ya Tulia Trust inayomilikiwa na Naibu Spika Dr. Tulia Ackson imepata nafasi ya kugonga hodi nyumbani kwa Salome na mumewe Timotheo, lengo likiwa ni kukabidhi msaada wa magunia 6 ya mkaa na pesa taslimu 150,000, ikiwa ni siku kadhaa tu tangu wahusika hao kuomba msaada kutoka kwa kiongozi huyo. Kutokea mkoani Mbeya, hii ni Ayo TV na mimi ni Michael Msombe.
Sisi tunatokea taasisi ya Tulia Trust. Mimi unaongea naye naitwa Jackie, ni meneja Tulia Trust. Tulipata ujumbe wako kutoka kwa mheshimiwa kuomba msaada wa mkaa mwingi zaidi ili biashara yako iweze kukua zaidi. Kwa hiyo tulipopata ule ujumbe ndio maana tukakupigia simu na kujua wapi unaishi. Ulivyotuelekeza leo tumekuletea magunia 6 ya mkaa.
Nashukuru.
Asante. Na haya magunia 6 ni kwa sababu ulituambia unafanya biashara ya mkaa. Kwa hiyo tukaona tukuongezee mtaji kuliko kukupa hela, tukasema tukupe kile kitu ambacho unakifanyia kazi na una uwezo nacho.
Ndiyo.
Kwa hiyo tumekuletea magunia 6 kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Tulia.
Nashukuru.
Asante, nashukuru sana. Kwa hiyo magunia 6 kama unavyoyaona hapa yako mbele yako yote 6, na mumeo ametusaidia kuyapokea. Kwa hiyo na yeye pia anafahamu zaidi.
Sawa, naitwa Salome Timotheo Msomba na ni mlemavu kama mnavyoniona. Nina miaka 30 kwa sasa. Pia nimebahatika kujifungua mtoto, ilikuwa ni tarehe 15. Nilifanyia operation mtoto wa kiume na ndio mtoto wangu wa kwanza. Na kweli huyo ndiye aliyewapokea ndio ni mume wangu. Na ilikuwa ni wiki 3 zimepita. Nilifika kwanza, kabla ya yote nilifika kweli kwa Tulia Ackson. Ilikuwa ni asubuhi, sikubahatika kuonana naye, wakaniambia ana safari, utakuja wakati mwingine. Kwa namba yake nilikuwa sina, nikajaribu kutafuta namba yake, nikaipata kwa mwenyekiti, akawa amenipa namba yake, nikawasiliana naye, nikamwelekeza matatizo yangu, akanielewa. Akasema sawa, nitalifanyia kazi, wakati wowote ule nitawatuma wasaidizi wangu watakuja wakutembelee nyumbani. Ndo ilikuwa ni jana, ndo nikawa nimemtumia message nikamwelekeza, akaniambia nimekuelewa, nitawatuma wasaidizi siku yoyote ile, hakuniambia siku. Ndio nikaona mmenipigia simu leo. Kiukweli ninashukuru sana, pia Mungu awabariki.
Jina langu naitwa Timotheo Richard Mwazembe. Kwa kweli, kwa hili nililoliona, nashukuru sana kwa sababu Mheshimiwa Tulia Ackson ameweza kusikia kilio chetu, japo kwa sehemu ameweza kutusaidia. Ni kweli mke wangu alichozungumza hajakosea, yupo sawa kabisa. Maisha tulionayo kwa kweli ni magumu kama alivyosema, lakini mimi nashukuru kwa hiki kilichotokea. Nadhani pia ni sehemu pia ya kusonga mbele. Hiki kilichotokea ni msaada mkubwa kwa sababu kitatusaidia kwenda hapa na hapa, ama kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Huyu ndiye mke wangu kama mlivyomwona, na tumebahatika kupata mtoto mmoja kama alivyosema. Naomba nimchukue mtoto, naona nalia. Asante. Huyu ndiye mtoto wetu kama mnavyomwona, anaitwa Emmanuel. Sasa ninachoweza kusema, sina maneno mengi. Ninashukuru kwa hili. Mungu ambariki na pia Mungu aendelee kumjazia pale anapopunguza na kumpandisha ngazi ya juu katika kazi yake. Asanteni sana.
Emmanuel. Nyie Tulia Trust nchini.
Angalia huku mwanangu. Wow. Wow. Wow.
Kama ambavyo tumesema tumeleta mkaa magunia 6, lakini pia tuna hela taslim 150,000 ambayo itamsaidia mtoto kupata japo maziwa kwa siku za mbeleni na vitu vingine vidogo vidogo. Kwa hiyo tunaomba tuikabidhi hela kwa wazazi wake waweze kuipokea 150,000 pamoja na huo mkaa ambao tumewaleteeni. Itasaidia pia kwa ajili ya mtoto. Pia hongereni, mna mtoto mzuri. Mleeni katika maadili ya kimungu. Hamwezi kujua kwamba huyu ndo atakaye kuja kuwa mkombozi wenu baadaye. Msijiangalie hali mlionao sasa hivi, ila angalieni mtoto anahitaji nini, apate malezi ya kidunia na ya kimungu pia. Naamini itakuja kumsaidia baadaye.
Asante sana.
Asante.
Shukuru.
Asante.
Asante. Ninashukuru sana kwa hiki kiasi kilichopatikana. Kama mnavyoona, Mungu ni mwema. Mtumishi Tulia kupitia nyie watumishi wake, hakika nashukuru, nasema abarikiwe. Na nyie mzidi kushughulika na kutoa msaada pindi mnapokuwa mmeagizwa kila kona. Asanteni sana.